On Kiarie, as he has mentioned. To Kajiado County, and Robert Masai is standing by. Robert, good morning to you. And how is the environment around the public participation exercise on day 2 in Kajiado County?
Kujia moja kwa moja kutoka eneo bunge la Kajiado ya Kati, ambapo kuanzia asubuhi shughuli zimekuwa chache sana katika afisi ya mbunge wa eneo hili, kwa sababu wananchi wengi hawajajitokeza kuweza kushiriki shughuli hii ambayo ilianza hapo jana. Labda jana kidogo kulishuhudia sintofahamu katika ukumbi wa chuo cha Masai National Polytechnic, ambapo shughuli hiyo iliweza kusambaratika na haikuendelea, japo wale maafisa walikaa hadi mida ya saa 11 jioni wakiweza kuwasubiri wananchi ambao hawakuweza vile vile kujitokeza. Lakini sasa hapa Kajiado pia nimejiunga na wananchi asubuhi ya leo kusikia labda kama wamefika katika afisi ya mbunge na ni wale ambao hawajafika labda kama walifanya hivyo jana na kutoa maoni yao. Moja kwa moja nitaanza na mzee hapa hivi, unaweza karibia hapa. Karibu sana kwenye runinga ya Citizen, ukitizama kamera, tueleze tu umefika katika afisi ya mbunge na kutoa maoni, na maoni yako kuhusiana na swala hii nzima ya kumbandua naibu rais ni vipi?
Sijafika.
Majina la kuangalia pale.
Mimi naitwa Daniel Olesitola, mimi ni mtu wa Kajiado, na hii kitu tunasikia kwa runinga lakini bado hatujapata. Sasa ndio tumepata nafasi ya kuchangia kidogo, na maoni yangu ni kwamba tunafurahia serikali, lakini kuna vitu ambazo haziendi sawa. Kwa upande wa naibu wa rais, ujue kwamba wewe ni naibu wa rais wa Kenya nzima, na kuna kitu kimoja kinatukera kusema mlima, mlima ni mlima, ni kisehemu kidogo. Wewe ni mtu wa Kenya nzima, kona tu kona, tuliwachagua mtutumikie. Na hii malumbano ambayo mko nayo inatukera sana, juu kuna mambo ya msingi ambayo ni ya mwananchi ya kawaida mzingatie. NHIF mmeondoa, ndilikuwa na maskini wanategemea. Mtu wa kawaida yule ana nguvu anategemea NHIF. Mumalete ingine. Na hiyo ingine hata inaitwa SHA. SHA ukienda saa hii unasungushwa kujaza network hakuna. Wananchi wanataabika. Wale wako hospitali wanataabika. Tafadhali kaeni chini muongee. Tunataka amani. Hatutaki kuona malumbano. Hii Kenya ni yetu sisi wote, hakuna mahali tunaenda. Na nyinyi ndio tumewachagua wote wawili. Mtuongoze. Kaeni chini muongee, mwawache wana mkisosana, sisi mwananchi wa kawaida ndiye ataumia. Mwananchi wa kawaida yule mnyonge ambaye hana nguvu anawategemea nyinyi na Mungu.
No.
Kwa hivyo rais, kama unaniona na unanisikia, tafadhali kaeni chini. Na Gachagua na wewe, ujue ni naibu wa rais wa Kenya nzima, mkae chini. Sisi hatutaki malumbano Kenya, tunataka amani.
Haya.
Tunataka kama saa hii nimetoka kujaza mambo ya energy ya hii SHA, nikasungushwa. Nini nakuaga na pressure? Nasungushwa na sina mali ya kutoa dawa saa hii. Na mwananchi wa kawaida yule ambaye hana nguvu anategemea hiyo kitu.
Naam.
Ndivyo tuendelee vizuri. Kwa hivyo mi maoni yangu ni kwamba mambo ya kusema malumbano hatutaki kuona.
Haya, asante sana. Wacha tupate pia mwananchi mwingine karibia tu hapa, alafu tueleze labda maoni yako kuhusiana na swala hili nzima.
Asante.
Je, umefika pale na ukatoa maoni?
Mimi nimefika pale, kwa majina yangu naitwa Morega, na nimefika pale nimetoa maoni yangu ya kwamba hii Kenya tulichagua Ruto pamoja na Gachagua, wote walikuwa pamoja kwa tiketi moja, na ile maoni tumesema ni kwamba kama Gachagua anaenda, Ruto pia lazima aende. Nataka niseme hivi, kama socks imetoboka, unatoanga socks pamoja na kiatu. Hauwezi ukatoa socks peke yake. Lazima waende wote pamoja. Kama wana accuse Riggy G kwa kuwa mkabila, nataka niseme Riggy G is tribal by once, but Ruto is tribal by actions. Who is supposed, and we know that actions speak louder than words. So kama wanaenda, wacha waende wote wawili. Tunasema leo kufa dereva, kufa makanga, na hata tutaongezea pia mechanic pia na yeye akufe. Sisi kama wakaaji wa Kajiado tumesema wacha wote wawili waende, sababu tuliwachagua pamoja. Na hata kwa Biblia unajua walisema ya kwamba they were prayed into power. So Biblia inasema kile Mungu ameweka pamoja kusiwe na mtu yeyote ya kutenganisha. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Kajiado tumesema wote wawili Tawe, wacha waende wote wawili. Na kuna mambo kwa ma MPs wetu ambao nyinyi mnajifanya hii kazi ndio muhimu sana. There are other important matters that you are supposed to deal with. So tunawaangalia sana. Tuko na NHIF ambayo watu wako na chronic illness, they are suffering. Nyinyi mkiwa mnaangalia. Kuna mambo ingine hapa mnauza uwanja ya ndege mkiangalia. Kwa nini? We want to warn you our MPs. Zile vitu muhimu zinahusu wa Kenya lazima mshughulikie. Hii si ya muhimu sana. Hii inaweza ngoja wakati wowote. Gachagua si lazima aende. Tunasema kama ni kwenda, wote wanaenda pamoja.
Haya, asante sana. Pia mwananchi mwingine, karibia tu hapa alafu tueleze, umefika katika afisi za mbunge ama jana ulikuwa katika chuo cha MTTI na ukaweza kutoa maoni yako?
Mimi nilifika NTTI kwa majina naitwa Israel Rumoi, mkazi wa Kajiado Central. Mimi naelekeza ghadhabu yangu kwa wabunge. Hawa wabunge wametuzoea. Ruto aliwatumia wapitishe finance bill. Tukatokea kwa mabarabara, hii finance bill tukaikataa. Hawa wabunge sasa Ruto amerudi tena anawatumia kwenda kutoa Gachagua. Na mimi swali ile nauliza kama Ruto ananiona. Ruto, nataka kukuonya. Ujue wewe na ma MP, ujue safari yenu Mungu akipenda 2027 mko kwa hiyo barabara nyinyi wote. Kwa sababu uliwadanganya wakapitisha finance bill, baadaye sisi wa Kenya tukagoma hiyo finance bill ukaondoa. Saa hii umewashika tena ajenda kubwa yenye uko nayo, umetoa pesa kodi yenye sisi tunatoa jasho. Unapewa wabunge na kuna mabarabara haijatengenezwa. Wewe unapewa wabunge ati wakuje sijui wafanye public participation. Alafu wanakuja wao wenyewe ndio wanataka sisi tuzungumze kenye wao wanataka. Hawataki sisi tutoe ile maoni yenye sisi tuko nayo. Kwa hivyo ile onyo sisi tunatoa kama Wakenya. Ruto, ujue siku zako zinahesabika kama kuku ya Christmas. Tutakutoa hapo State House. Wachana kabisa na mambo ya Wakenya. Mambo ya Gachagua wachana nayo. Haikuhusu, maana Gachagua hata wewe unasema Gachagua ni mkabila. Kenya mawaziri ni wangapi na umeweka Wanandi wangapi ndani ya hao mawaziri? Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema tunataka tu onyo kali. Ruto umetuzoea. Kwa hivyo ile sisi tunasema wabunge, jueni ile kitu mnafanya, Ruto atakuja kuwapea hiyo kura yake moja. 2027 si mbali. Kwa hivyo maoni yangu ni hayo tu, kumwambia Ruto asituzoee.
Haya, sawa, hebu tupate pia mwananchi mwingine hapa, karibia tu alafu tueleze labda shughuli hii nzima ya kumbandua Rigathi Gachagua kufikia sasa umehusika na labda hali imekuwaje?
Kwa majina naitwa Atesteri Onyonyi, nimeenda pale nikatoa maoni yangu, lakini leo hii nasema kitu moja. Wakenya wapendwa, kama wangekuwa watu wa kusikiza maoni ya watu, huu sio wakati wa impeachment. Kenya haijapona vizuri. Juzi tumekuwa na maandamano ya Gen Z. Nchi bado haijapona, alafu wabunge wetu wanaanzisha mchakato ya mambo ya impeachment. Wakati Wakenya waliamua wakasema Ruto na Gachagua waende, sisi Wakenya tulifika mahali tukasema hapana, wacha tuwapee muda mpaka 2027. Ruto na Gachagua hakuna mtu mzuri hapo. Tumewavumilia tu mpaka 2027. Kama ni kuenda waende wote. Na wabunge wetu, kazi ya mbunge ni oversight, legislation na representation, lakini wabunge wetu wamekuwa praise and worship team ya Ruto. Hao ndio wameanzisha hii maneno na watakuja kutumbukiza hii nchi kwa shida. Thank you.
Haya, tumalizie hapa hivi. Wananchi ni wengi lakini tumalizie hapa hivi. Hebu tueleze tu, umeweza kuhusika kwenye mchakato huu mzima wa kumbandua naibu wa rais na vile vile imekuwaje? Leo imehamishwa katika afisi za mbunge, umefika pale na hali imekuwaje?
Okay, kwa majina naitwa Geoffrey Kamau. Mimi ni mkaaji wa Kajiado. Hii msaada naona haiendi vizuri, ni kwa sababu tunaona venye wanaendelea kumtoa Gachagua, hii haifai. Ile kitu inafaa waangalie Kenya, kwa sababu kuna hii msaada wa NHIF ambaye itatusaidia, lakini haya yote wanadivert kwa Gachagua ili waweze kufanya mambo yao. Kwa hivyo mimi ningeomba President Ruto aweze kukaa chini na Gachagua ili waweze kusuluhisha nyumba yao, kwa sababu tunaona Gachagua ni mtu ambaye anasema ukweli, na mtu wote anasema ukweli hapendwi. Kwa hivyo akisema ukweli, hii mambo ingine inakuwa shida. Kwa hivyo tu tungesema ya kwamba Ruto wakae vizuri na Gachagua. Hii sio wakati ya kuimpeach, kwa sababu wana impeach, wanauza uwanja wa ndege, wanataka akili zetu zote tupeleke mahali pale. Sasa hii mambo ya NHIF inasumbua watu, watu wako na mashida mingi, wanataka kwenda hospitalini hawana pesa, lakini sasa tunaona hata hiyo msaada bado inauzwa kwa Adani. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba Mungu ako pamoja nasi na hii mambo yote unatuletea Mungu atatusaidia. Kwa hivyo kwa haya yote mbarikiwe.
Haya, kidogo Ayub, naomba tupate sauti ya kina mama kwa sababu tumezungumza na wanaume pekee. Kwa hivyo labda umefika katika afisi za mbunge ukaweza kuhusika kwenye mchakato huu mzima wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua na hali imekuwaje?
Sijaenda mimi huko. Kwa majina naitwa Ann Naisiae kutoka Kajiado. Mimi ni mfanyi biashara hapa Kajiado, na ningeomba kwamba our president pamoja na deputy waweze kukaa pamoja, waweze kuelewana, kwa sababu tukiangalia hata katika biashara zetu zimeenda chini sana. So tungewaomba badala ya kupigana waweze kukaa pamoja, kwa sababu wote ni Wakristo na neno linasema ya kwamba mtu anafaa kusamehewa mara 7 70. Kwa hivyo kama Ruto anaona kweli Gachagua amemkosea, amuombe msamaha na waweze kuelewana, kwa sababu hao ni Wakristo na walituonesha kwamba wao ni Wakristo na watafanya katika njia za Ukristo.
Naam, asante sana. Tumalizie tu na wewe, tueleze labda mchakato huu mzima, maoni yako ni gani ya kumbandua naibu wa rais?
Mi ningetaka kusema kama mkazi wa Kajiado, kati ya Ruto na Gachagua hakuna kazi tumeona wametufanyia. Kitu ningependa kusema kama Gachagua anaenda, pia Ruto aende. Hiyo ndio maoni yangu.
Naam, well, Ayub, hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado. Kama umewasikia, wamekuwa na maoni mseto kuhusiana na mchakato huu mzima. Jana tulikuwa katika ukumbi wa MTTI hapa Kajiado mjini ambapo wananchi kutoka maeneo bunge mbalimbali walikuwa wamefika, japo shughuli ilifanywa na ikasambaratika. Ila leo baada ya kutoka hapa mjini Kajiado, tutakuwa naelekea katika afisi za mbunge tuweze kuona labda shughuli hiyo nzima inaendeshwa vipi na kama wananchi wamefika pale ili kuweza kushiriki kwenye mchakato huu mzima. Kutoka hapa Kajiado, mimi naitwa Robert Masai. Kwako Ayub.
Thank you, Robert, reporting from the Kajiado Central constituency and speaking to the public there. Eric and Kevin, I'll be getting back to you shortly here in studio as we sift through.